Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo Jumatatu Julai 29 amezuru Majdel Shams, mji ulioko kwenye milima ya Golan ambao kwa kiasi kikubwa unakaliwa na Israel, ambapo shambulio la roketi siku ya Jumamosi liligharimu maisha ya vijana 12, amebainisha mwandishi wa habari wa shirika la habari la AFP. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, roketi hiyo ilirushwa kutoka Lebanon na kundi la wapiganaji la Hezbollah lililoungwa mkono na Iran. Ilianguka kwenye uwanja wa mpira ambapo vijana wengi walikuwepo. Wafu 12 walikuwa walio na umri wa miaka 10 hadi 16 na makumi ya vijana wengine walijeruhiwa kulingana na mamlaka ya eneo hilo. Katika mji huu wa Majdel Shams, mamia ya wakazi wa Druze walishiriki siku ya Jumatatu katika mazishi ya mvulana aliyeuawa katika mlipuko wa roketi iliyorushwa kutoka Lebanon na Hezbollah. 10 kati yao walizikwa siku ya Jumapili katika mji huu mdogo wa Druze na 11 katika kitongoji cha Ein Kunia. Wanaume waliovalia nguo nyeusi na waliovalia turubai iliyozungukwa na kitani nyeupe walikusanyika karibu na jeneza lililofunikwa kwa sanda nyeupe. Wavulana wachache ambao baadhi yao walikuwa na mpira wa mguu mikononi mwao walishiriki katika sherehe hiyo na familia zao. Wanawake wakitokwa na machozi waliwakumbatia watoto walioambatana nao. Kulingana na jeshi la Israel, roketi hiyo ilitengenezwa nchini Iran na ilikuwa na kichwa cha kilo 50 ambacho kililipuka. Hii ni kwa mujibu wa chanzo hicho. Hata hivyo, Hezbollah ilikanusha kuhusika na mauaji hayo. Tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 kati ya Israel na kundi la wapiganaji wa Hamas kutoka Palestina, majibizano ya kurushiana risasi mpakani kati ya Hezbollah na jeshi la Israel yamekuwa yakiripotiwa karibu kila siku. Hezbollah inadai kuishambulia Israel ili kumuunga mkono mshirika wake Hamas na Wapalestina huko Gaza. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.